Tume Huru ya Uchaguzi IEBC imewasimamisha kazi maafisa wake waliohusika kwenye shughuli ya kuhamisha wapiga kura na sasa inaitaka idara ya upelelezi wa jinai kuchukua hatua zinazofaa. Mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC Wafula Chebukati amekerwa na ongezeko la visa vya shutuma kutoka kwa wanasiasa na kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya maafisa wa tume hiyo. Visa hivyo vinachunguzwa na idara ya upelelezi.
Tume ya IEBC leo ilitoa ripoti yake kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Tume hiyo ikiwaahidi Wakenya kwamba mchakato wa kuchapisha karatasi za kupiga kura haupaswi kutiliwa shaka.
The Commission used open tendering method for the purpose of sourcing the printer of ballot papers as well as the results forms. And you are aware that out of this, Inform Lycos was actually the company that won this tender.
Chebukati alisema idara ya upelelezi wa jinai inachunguza baadhi ya wafanyikazi waliohusika shughuli ya kuwahamisha wapiga kura. Hata hivyo, kesi za wagombeaji zilizowasilishwa mahakamani na bado hazijashughulikiwa zinazuia uchapishaji wa karatasi za kura. Tume hiyo imesisitiza kwamba sajili ya wapiga kura ya kielektroniki ndiyo itakayotumika kwenye uchaguzi mkuu ujao.
The biometric register and the physical register or the paper register, they are one and the same. You use the biometric register to print the paper register. So this notion being carried around that biometric register and paper register are different is actually misleading Kenyans.
Tume hiyo ilisema stakabadhi ambazo mpiga kura alitumia kujisajili zitaingizwa kwenye kifaa cha BVR kwa utambulisho endapo alama zao za vidole hazitatambulika. Tume hiyo itaandaa mkutano juma lijalo ambao utawaleta pamoja wadau muhimu ili kujadiliana kuhusu majukumu yao kwenye uchaguzi mkuu ujao.
We proceed to print the register, but we await the outcome of the court as to the way forward.
Bentroy Njue, Darubini.